Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Ya tugeze mu mwanya wo kwiyegereza Imana. Reka uwe mwanya utumbere Yesu wenyene and uhae nuhe Imana kahe kaze Imana mu mutima yanyu. Haleluya. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu uponye. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu.
Mana ihoraho, Segaba w'amahanga yose, turakengurutse Mwami kandi turagushimiye cyane, wakoze wabanye natwe, warazigamye ubwoko bwawe guhera mu minsi 6 irenganye. Mana, bagendagenze hirya no hino mu bikorwa bya buri munsi, babonye ukuboko kwawe. Nk'uko ijambo ryawe ribivuga ngo si byiza kuza mu ngoro yawe amaboko masa. None Mwami Imana, ngaba bagoroye amaboko, bagushikaniye bike kuri bimwe byinshi wabaha. Mu izina rya Yesu Kristo, nuhezagire Mwami amashikanwa, uhezagire umwe wese yagoroye ukuboko, uhezagire Mwami Imana uburonderero bwabo, uhezagire imiryango yabo, uhezagire Mwami indimiro zabo, uhezagire Databuja wera ibikorwa byose bakora. Maze Mwami Imana nzima, twongeye kukwereka icacumi, twongeye kukwereka amashimwe n'amashikanwa, ibi byose byashikanwe n'ubwoko bwawe Mana, nubihezagire kandi nuhezagire nabonyine ubwabo, ubagirire muri neza muri byose, uzoba ukoze Mwami. Hari n'abatarose ico bagushikanira, abo nabo Mwami Imana ubemerera ubarose ico bazogushikanira ikindi gihe nk'uwo munsi, uzoba ukoze Mwami. Ibisigaye turagushimye, aho bigiye kubikura hari inyenzi n'ingese, urabeka Mwami Imana hadata, kandi igikorwa cose bizokora kije kiba igikorwa co kuguhesha icubahiro Mwami Imana. Urakoze kuri Imana, ntuhabwe icubahiro. Kandi Databuja wera, muri kano kanya tugiye mu kanya keza, kandi Mwami Imana kugira ngo twumve ijambo ryawe kibirengeye kizima, uwugira ngo yinege imbere y'ubwoko bwawe n'umwana w'umuntu. Databuja wera, turahamagaye ikibengebenge ca Mpwemu Yera, abakozi bawe bose uko bagiye gukurikirana, ndakwinginga Mwami Imana ngo ubakoreshe, ndakwinginga kibirengeye ngo abe ari wowe ubayobora, basame nawe uvugane natwe. Turakankamiye abadayimoni n'imiyaga mibi mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo ntibigire ikibanza kuri twe, ariko Mwami uduhe kwicara dutuje, uduhe kwicara duhwekereye. Ijambo ryawe Mwami rice mu matwi yacu, riseruke mu mitima yacu, kandi ijambo ryawe Mwami rihindura ibitari bike, uzoba ukoze kibirenge. Ibisigaye twakwinginga mu mwanya wose, abakozi bawe baja kumara bariko barabiba imbuto y'ijambo ryawe, ubarinde kuvangirwa, ubarinde ibidahwanye nawe, kandi Mwami Mana nzi muvyemere umwanya wose uja kumva ijambo ryawe ririhindure. Abaje badahwanye nawe bataye bahwanye nawe, abaje bifuza Mwami gutumbera umusaraba ubahe gutumbera umusaraba. Hama ibisigaye Mwami mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, utwemerere ububasha bwawe n'ubushobozi bigaragare, kandi uhabwe icubahiro muri byose kuko uri Imana ihoraho. Mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo dusenze twizeye, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icubahiro.
Reka dusabe evangelist dufashe, evangelist utusaidie utusomee katika kitabu cha Matendo ya Mitume
Wacha tumuombe evangelist atusomee kwa kitabu cha Mitume
sura 4 mstari wa 12.
umurongo waho wa kane, igice cha kane umurongo wa 12.
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Amen.
Amen. Kwa Kirundi mutusaidie pia.
Mu Kirundi mudufashe.
Ibyakozwe n'intumwa igice cya 4 umurongo wa 12.
Ibyakozwe n'intumwa igice ca 4 ku murongo wa 12, ndasoma mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Kandi nta wundi agakiza kabonerwamwo, kuko atarindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiye gukirizwamwo. Amen.
Amen. Utaenda kwa Kiswahili sasa.
Mimi nitaenda kwa Kiswahili.
Dushima Imana iduhaye umwanya mwiza wo guhagarara hano.
Wacha tumshukuru Mungu kwa kutupea muda huyu kwa kusimama mbele yenu.
Tunashimira n'abaduhaye aka kanya nubwo ari gatoya ariko turagakoresha uko kari.
Tunashukuru pia ambao waliotupea muda huyu, hata kama ni kidogo, lakini tutautumia vizuri.
Reka tuganire ijambo rivuga ngo izina risumba andi mazina.
Tunataka kuongelea kuhusu neno ambalo linasema jina ambalo ni zaidi ya majina mengine.
Wenda dushobora kugenda tugakora hirya no hino, dushobora kuvuga tugakora hirya no hino,
Tunaweza enda hii pale na pale,
ariko ndabasaba ngo utahane ijambo ngo twize ijambo rivuga ngo izina risumba andi mazina yose.
lakini leo nawahisi ndo tukitoka hapa tuwe na neno linasema jina ambalo ni kubwa kuliko majina mengine yoyote.
Iyi si kuva kera yagize abantu bakomeye.
Dunia hii kuanzia zamani ilikuwa na watu wenye wakubwa zaidi.
Imiryango yagize abantu bafite amazina akomeye.
Familia zimekuwa na watu wenye wamekuwa na majina makubwa kubwa.
Kugeza na n'uyu munsi hariho imiryango ifite abantu bakomeye.
Mpaka wa leo kuna familia ambazo bado ziko na watu wenye wa majina ya hali ya juu.
Kugeza uyu munsi hariho ibihugu bifite abayobozi bakomeye cyane,
Mpaka siku ya leo kuna nchi ambazo zina viongozi wenye wako juu sana,
ariko barakomera igihe cyagera bakagwa.
lakini wako juu wakati wao ukifika wanarudi chini.
Hari igihe kigera amazina yabo bose akibagirana.
Kuna wakati unafika majina zao zote zinasahaulika.
Ushobora kuba waravutse mu muryango ukomeye wumva ko harimo umuntu ukomeye cyane, ariko kuri uyu munsi ntakivugwa.
Unaweza kuwa umezaliwa kwa familia ambayo iko juu inajulikana, lakini mpaka hadi leo hiyo familia haiongelewi tena.
Uwo muntu yaribagiranye, ibyiwe byararangiye.
Mtu huyo ashasahaulika, mambo yake ashasahaulika kabisa.
Ariko tugiye kuvuga umugabo ufite izina rikomeye risumba andi mazina yose kuri iyi si.
Leo tunaenda kuongelea kuhusu mtu ambaye jina lake liko juu na litaendelea kuwa juu.
Uyu yavuzwe ataravuka, avugwa mu buhanuzi.
Huyu ashaongelewa, akatabiriwa wakati alikuwa bado hajazaliwa, akatabiriwa na
Aravugwa, avugwa ko azaza ari umuntu ukomeye.
ilisemwa semwa kama atakuwa ni mtu mkubwa, mtu mwenye ako na nguvu.
Kugeza avutse, ivuka ryiwe ntiryari risanzwe, ntiryasaga n'iry'abandi bantu bavukaga.
Hadi wakati alipozaliwa, kuzaliwa kwake hakukuwa kawaida.
Kugeza atangiye kuba umuntu muzima ukora ibyo yakoze byari ibintu byatangaje abantu.
Mpaka wakati amekomaa akakuwa mtu mzima, mambo yenye aliyoyafanya yalikuwa mambo ya hali ya juu.
Urupfu rwe rwabaye narwo urupfu rudasanzwe.
Kifo chake pia hakikuwa kifo cha kawaida.
Arapfa arazuka.
Alikufa na akafufuka,
No kuri uyu munsi niwe tukivuga.
na hadi wa leo, siku ya leo bado tunamuongelelea.
Niyo mpamvu afite izina risumba andi mazina yose.
Ndiyo maana tena hakuna jina ambalo liko juu kuliko majina mengine.
Ariko si ibyo gusa ngo birangirire aho ngaho.
Si hayo peke yake,
Niryo zina ab'isi bose bahawe dushobora guhebwamo agakiza.
ni ndani ya hilo jina ambao watu wote wa dunia tuliopewa kupona.
Niryo zina dukirizwamo.
Hiyo jina ndo jina ambalo tunalokokea.
Aha mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa haratubwiye ngo kandi nta wundi agakiza kabonerwamo.
Kwa hii kitabu cha Matendo ya Watume kinasema hakuna jina lingine ambalo tushaokolewa, tulikombolewa nalo.
Izina tukirizwamo ni rimwe gusa, ni irya Yesu Kristo.
Jina ambalo linatufanya tunaokoka ama tumekombolewa ni jina lake peke yake Yesu Kristo.
Harongera hakavuga ngo nk'uko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu
Panasema tena hakuna jina lingine hapa chini ya mbingu lililopewa binadamu ambalo tunafaa kuokolewa na kukombolewa
ngo dukwiriye gukirizwamo keretse izina rya Yesu Kristo.
isipokuwa jina lake Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Ni ukuri si igipindi,
Si historia ama hadithi,
ni ibiri byo, ni ukuri kw'ibiriho.
ni ukweli. Ni ukweli uliopo.
Izina rya Yesu
Jina la Yesu
niryo zina riruhura abarushe n'abaremererewe.
ni jina ambalo linawaponya wenye wako na mizigo ama linawapea nguvu.
Izina rya Yesu niryo dukirizwamo nk'uko twabivuze.
Ni jina ambalo linatufanya tunaokoka na tunapona.
Izina rya Yesu risumba andi mazina yose yabayeho n'ariho n'azabaho.
Ni jina ambalo linazidi nguvu majina yenye yalipo yenye yamekuwa zamani na yenye yatakapokuja.
Izina rya Yesu niryo duherwamo imigisha y'uburyo bwose.
Jina la Yesu ni jina ambalo tunapewa baraka na aina za aina yote.
Izina rya Yesu niryo ribohora imbohe.
Jina la Yesu ni jina ambalo linatoa minyororo kwa wafungwa.
Izina rya Yesu niryo rikiza n'indwara. Erega n'abarwayi iyo baryiyambaje rirabakiza.
Hilo jina ndo linaponya hata wagonjwa, wakati wakiita hiyo jina wanapona.
Hariho umuhanzi wavuze ngo ni izina riryoshe.
Kuna mwimbaji mwenye alisema ni jina ambalo ni tamu.
Mu gitabo cy'agakiza, indirimbo ya 84,
Kwenye kitabu cha Wokovu nyimbo ya 80 na Na 4.
Igitero cya mbere kiravuga ngo mbese aho wamenye rya zina ryiza, mbese aho wamenye rya zina ryiza,
Korasi ya kwanza inauliza je, ushajua lile jina tamu vizuri ambayo ni jina ya Mwokozi wetu Yesu Kristo?
izina ry'umukiza wacu Yesu. Hepfo aravuga ngo riraririmbwa mu isi yose,
Na anasema linaimbwa kwa dunia nzima, linasemekana kwa watu wote.
ngo rivugwa mu bantu bose. Hepfo aravuga ngo Yesu niwe zina rihebuje
Chini anasema Yesu ndo jina zaidi ya majina mengine, linawayazidi majina mengine duniani,
riruta ayandi yose muri iyi si, ngo rifite imbaraga zo kudufasha,
liko na nguvu ya kutusaidia,
ridukiza ibyaha byose.
linatuosha dhambi zote,
Bwana Yesu asifiwe. Ridukiza ibyaha byose.
linatuosha dhambi zote.
N'izina rya nde wundi mu bakomeye rishobora kugukiza ibyaha usibye irya Yesu?
Ni jina ingine lipi unalolijua wewe yenye linaweza kutosha dhambi zote dunia hii?
Ku gitero cya kabiri iyo ndirimbo iravuga ngo niryo rihoza imitima ibabaye.
Korasi ya pili nasema hiyo jina inaponya roho zenye zime.
Arongera aravuga ngo riratunezeza. Amen.
Anasema tena jina hilo linatufurahisha.
Abarimenyereza ritunezeza izina rya Yesu mukagira Imana.
Wenye walilolijua hilo jina linatufurahisha.
Aravuga ngo mu mibabaro no mu byago byinshi
Anasema kwenye dhiki na matatizo mengi linatuchunga.
ngo ribasha no kuturinda. Ntabwo uzarindwa n'izina ry'uwo mu muryango wanyu ukomeye,
Hutalindwa, hutachungwa na jina lenye la mtu mwenye familia yenu mwenye ako na kipawa na power,
ariko izina rya Yesu niryo rishobora kukurinda muri ibyo byose.
lakini jina lake Yesu ndo jina litakulinda.
Ku gitero cya gatatu haravuga ngo mu mwijima muri iyi si, mu mwijima muri iyi si
Kwenye korasi ya tatu nasema kwenye giza ndani ya hii dunia
ngo rimurika nk'inyenyeri.
linaleta mwangaza kama nyota.
Iryo ni rya zina gaduhaye tuvuga ntimugire ngo nagiye kuryumva,
Ni hilo jina tu lenye tulikuwa tunaongelea, msidhani tu imeenda jina lingine.
ngo niryo rimpa amahoro.
Linanipea amani.
Ku gitero cya nyuma cya kane
Korasi ya mwisho ya 4
araririmba aravuga ngo amazina yose aribagirana
anaimba akisema majina mengine yote yanasahaulikaga isipokuwa tu jina lake Yesu.
keretse izina rya Yesu rizahora rimurika mu ijuru.
Litang'arisha na litaleta mwangaza milele mbinguni, hata si hapa duniani peke yake, hata mbinguni pia.
Noneho si hano ku isi gusa, noneho ngo rihora rimurika no mu ijuru. Amaze arangiza avuga ngo Yesu niwe zina ryiza. Amen.
Anamalizia akisema Yesu ndo jina njema nzuri, amina.
Ni ukuri Yesu niwe zina rihebuje.
Na ni ukweli Yesu ndo jina lenye la nguvu kabisa.
Igitabo cya Wokovu,
Kitabu cha Wokovu
indirimbo ya 91,
nyimbo ya 91,
kuri refrain haravuga ngo ndilo jina linalotupa matumaini.
kuri hiyo refrain aravuga ngo niryo zina riduha ivyizigiro.
Jina la Yesu linatupa matumaini.
Iryo zina rya Yesu riduha ivyizigiro.
Ku gitero cyayo cya nyuma harakavuga ngo
Kwenye korasi yake ya mwisho panasema hivi,
gukomera kw'iryo zina, noneho mwumve baravuga ngo amoko yose,
wanasema ti makabila zote,
kila goti litakunjwa mbele za amavi yose azapfukamira iryo zina ngo aramye amwemera avuge ko Yesu ari umwe.
amavi yose ngwaza magoti yote atashuka chini na atasema kwa hiyo jina kama ndo jina liko juu.
Genda n'izina rya Yesu
Wewe tembea na jina la Yesu.
mu bibazo ufite, ugenda n'izina rya Yesu
Kwenye shida zako tembea na jina lake.
mu byiza n'ibibi uvuge Yesu.
Kwenye mabaya na mazuri uongelee kuhusu Yesu.
Nugenda n'izina rya Yesu muri wowe,
Ukitembea na jina la Yesu ndani yako, hilo ndo jina ambalo litakapo kusaidia na kukupea amani.
iri ni ryo zina rizakuruhura. Imana nidufashe. Amen.
Yesu apewe sifa, amen.
Ngendana nande, gendana na Yesu, aho uri hose gendana. Haleluya.
Amen.
Ndabara.
Mukije mwese mu izina rya Yesu Kristo.
Nawasalimia wote katika jina la Yesu.
Imana ibahezagire.
Mungu awabariki.
Twagiriwe umugisha kuba mu ngoro y'Imana.
Tumepata neema kuwepo hekaluni mwa Mungu.
Turakomeye kandi Imana ihezagire abakozi b'Imana bampaye umwanya ngo ndawukoreshe.
Wote tu wazima, na Mungu awabariki watumishi wa Mungu ambao wamenipa muda huu niutumie.
Ndi kwandikisha mu ijuru igikorwa kizomperekeza.
Ninaandikisha mbinguni kazi itakayonisindikiza.
Haleluya. Mbere yuko mbandanya, mama mchungaji yarashimye Imana, sinari ndi ngaha,
Kabla ya kuendelea, mama mchungaji alishukuru Mungu nilikuwa sipo,
ariko nanjye ndashaka gushima Imana ku bwa mama mchungaji.
na mimi pia nataka nimshukuru Mungu kwa niaba ya mama mchungaji.
Uwumva tubyumva kumwe amfashe.
Anayejisikia kwamba tunasikia kwa njia moja,
Ngiye kuvuga haleluya ndwi ku cyubahiro cy'Imana.
nitasema haleluya 7 kwa heshima ya Mungu.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Amen. Ishimiye Imana yagize neza tukaba turi kumwe mu ngoro y'Imana.
Ninamshukuru Mungu ambaye alifanya vyema tukawa tuko pamoja kanisani.
Imana yakira amashimwe yanje.
Mungu apokee shukrani zangu.
Mu ndwi zibiri ziheze, uretse uwa Mungu uheze, uwundi wa Mungu wahera,
Wiki mbili zilizopita
aha mwarize ikintu bita ishengero ni iki?
mlijifunza kuhusu kanisa ni nini.
Jewe sinari ndi ngaha.
Mimi nilikuwa sipo.
Nari nshaka mumbwire mu ncamake
Ningependa mniambie kwa uchache,
uwo bayibuka ibyo ari byo ishengero, urusengero ni iki?
anayekumbuka vizuri hekalu ni nini?
Kaze.
Karibu.
Amena.
Amen.
Imana ishimwe.
Amen.
Amen.
Mu ndwi after 2 weeks
Yego.
Nyuma ya ndugu zibiri sinari hano, ariko
sininjiye, lakini nilifata
Amena.
narabikurikiranye.
sema hekalu ni nini?
Ishengero ni iki?
Hekalu ni mwili unaompendeza Mungu, maanake ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yetu tuibadilishe kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, maanake Kristo aikae ndani mwetu, ndio kanisa.
Uko imibiri yacu ikwiye kuba ishengero rya Mpwemu Yera, Kristo akaba muri twebwe,
Kanisa ni roho na matendo ambayo tutakayoyatenda ya kumpendeza Mungu.
n'ibikorwa tuzokora binezereza Imana.
Amen. Imana iguhezagire cyane.
Mungu akubariki sana.
Abari bari ngaha mwatashe mutaryumvise iryo jambo, ariko we ntiyahageze, ariko yarakwirikiranye.
Kwa waliokuwepo hapa mlirudi nyumbani pasipo kusikia neno hilo. Yeye hakufika, lakini alifuata.
Ninde yahezagiwe gusumbya uwundi?
Yule aliyefuata baada ya sisi.
Hari n'ijambo ry'Imana mwasomye.
Kuna neno la Mungu mlisoma.
Ubundi iyo bayibuka mwasomye henshi, mumbwire aho mwibuka nanje nje gusoma.
Mlisoma sehemu nyingi. Mkumbuke ni wapi mlikumbuka. Na mimi pia nisome.
Amena.
Amen.
Murashobora kuba mutibuka aho mwasomye. Aho mwasomye havuga gute?
Yawezekana msikumbuke. Mliposoma palikuwa panasemaje?
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Mwalimu mukuru muramumara maje kweli. Aho
Tulisoma
twasomye ahajanye harabana no mu rusengero Yesu yinjiye agasanga barudandarizamwo.
kulikuwa panaangalia hekaluni na Yesu akaingia akakuta imebadilika soko.
Amen.
Amen.
Hari murinde. Imana ibahezagire.
Amen.
Amen.
Imana ibahezagire, Imana ihezagire mwalimu.
Amina. Mungu ambariki mwalimu.
Ni byiza ibyo tuvuga bitubemwo.
Ni vizuri yale tunayoyasema yawe ndani mwetu.
Muvuye ngaha muhuye mubiganireho.
Mkiondoka kutoka hapa mzungumze kuhusu hayo.
Amena. Uyu munsi naho turabandanya turebe ibigize urushengero.
Leo hii tunataka tuendelee na kuangalia yale yanayojenga hekalu.
Amena.
Amen.
Abaririmbyi bagize neza, turashimiye abana bato.
Waimbaji wamefanya vizuri, asante kwa watoto wadogo.
Ati abizeye Imana bose ntibazopfa rubi.
Wanaomtumaini Mungu hawatokufa vibaya.
Kandi ngo bobo ijambo ry'Imana ntibazoriheba.
Na wao hawatoacha neno la Mungu kamwe.
Sinzi wewe uko bimeze.
Sijui kwako yako namna gani.
Himbaza bahagurutse baririmba ngo imirimo y'abera izibukwa n'imbere y'Imana.
Na Himbaza wamesimama wakiimba ya kwamba kazi za watakatifu zitakumbukwa hata mbele za Mungu.
Amena.
Amen.
Umukozi w'Imana yatwugururiye yavuze izina rihambaye,
Mtumishi aliyefungua amesema jina kubwa,
kandi ariryo riduhaye ubugingo.
na jina hilo ndilo linalotupatia uhai.
Amena.
Amen.
Ngomba dufashanye n'ubundi mumfashe,
Nataka tusaidiane pia, mnisaidie.
turi kuri ibigize urusengero.
Kichwa cha maneno ni yale yanayoungana ama yanayounda hekalu.
Umuntu
Mtu
agizwe n'iki?
ameundwa na vitu gani?
Agizwe n'umubiri.
Ana mwili.
Amena.
Amen.
Umubiri ni kuva ku mutwe gushika ku birenge.
Tukisema mwili ni kuanzia kichwani hadi mguuni.
Mumbwire ibintu bigize umubiri.
Muniambie vile vitu vinavyounda mwili. Kuna kichwa.
Ubwo ntimuzi ibibakoze.
Kuna kichwa.
Amena.
Amen.
Hari umutwe.
Kuna mikono,
Amena.
miguu, macho,
Amena. Amena. Umubiri.
Yani, na mwili mzima, Moyo,
Umutumba. Umutumba. Amena. Moyo. Amen.
ubongo,
Amena. Amaraso.
masikio,
Amena. Masikio. Amena. Amatwi.
amatwi,
Amazuru. Amena.
mapua
Amenyo.
na meno,
Amena. Ururimi. Amena.
ulimi,
Amena.
macho wamesema, na nywele,
Haleluya. N'umushatsi.
na nywele wamesema,
Amena. Inzara. Amena.
kucha unasema, na damu, nyama,
Haleluya. Murumva ibyo bintu byose bikoze umubiri,
yote hayo yanaunda mwili.
ariko harimo n'ibyo tutabona.
Na kuna mengine ambayo hatuwezi kuyaona kwa macho.
Babibona barinze gucisha mu kiyo.
Hayo yanaonekana yakipitia kwenye darubini kali.
Aha turiko tuvuga ibyo tubona ku mubiri.
Hayo tuyazungumzayo ni yale tunayoyaona kwa macho.
Amena.
Amen.
Tugarutse urusengero, ijambo urusengero
Tukirudi kwenye neno hekalu,
dusangamo amajambo abiri.
tunakuta maneno mawili.
Turasangamo urusengero aho abantu bizeye Yesu Kristo bahurira bagasenga nk'uko twaje.
Tunakuta jengo ambalo wale wanaomtumaini Yesu Kristo wanakutana na kuabudu kama hivi sisi tulivyofanya.
Amena.
Amen.
Abantu benshi bavuga ngo ni umubonano, inama, mkutano.
Walio wengi wanatumia neno mkutano, maongezi.
Amena.
Amen.
Aho hantu rero duhurira,
Sehemu hiyo tunapokutania,
wumvise ijambo urusengero wumva ko harimo igikorwa cy'Imana.
ukisikia kitu hekalu, kunasikilikana kuna neno la Mungu.
Ni ukuvuga hajya kwinjira abantu bafise ukwizera kw'Imana iriho na Kristo ariho.
Wanaingia watu wenye imani ya Mungu aliyopo pamoja na Kristo.
Amena. Aho hokorerwa inama zindi siho urusengero ruba ruri.
Pale kunakofanyika mikutano mingine ni tofauti na ambapo kanisa linakuwa.
Amena. Dusome amajambo y'Imana dusanga mu Byakozwe n'Intumwa,
Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
ikigabane cyaho cya 12, turahera ku murongo wa 12 tugeze kuri 31. Abikorinto ba mbere,
Wakorinto wa kwanza, samahani, Wakorinto wa kwanza,
mbabarire, Abikorinto ba mbere
Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12.
gushika kuri 31. Corinthians chapter 12 verse 12 to 31.
Abo mu Kirundi mukwirikire, turasaba Umuswahili asome.
Kwa Kirundi mtafuata, tutaomba wa Kiswahili atatusomea.
Tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12 mstari wa 12 hadi 31.
Amen.
Inasema, mahana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vizaniwavyo kuwa vinyonge zaidi, vyahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vizaniwavyo kuwa vina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameunganisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia pamoja nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo, na viungo kila kimoja peke yake. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano, na maongozi, na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni waalimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha? Wote watafsiri? Takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora zaidi. Amen.
Amen. Imana iguhezagire.
Mungu akubariki.
Mwakire amajambo y'Imana.
Amen.
Twari twabonye ibigize umubiri,
Tulikuwa tumeona yale yanayounda mwili.
kandi Paulo nawe abibasubiriyemwo
Pia Paulo ameyarudia kwa ajili yenu
ati mwumve ibigize umubiri.
muweze kufahamu yale yanayounda mwili.
Aravuga ati
Akasema kwamba
iyo urugingo rumwe rubabaye ku mubiri,
kiungo kimoja kinapoumia kwenye mwili, mwili wote mzima huumia pamoja na hicho kiungo.
umubiri wose ubabarana nago. Amena.
Amen.
Turi kuvuga ibigize urushengero.
Tunazungumzia yale yanayounda hekalu.
Ndibaza ko ariko bimeze nawe utsitaye,
Nafikiri na hata kwako ndivyo ilivyo. Kijikwaa kidogo
ubyumvira mu mutwe, mu mutima,
kichwani huko ndiko kunapata habari, moyoni unapata habari, na damu itembeavyo hubadilika.
n'amaraso uko atemba birahinduka. Amena.
Amen.
Maze ugira ikintu kinezereye,
Na utakapopata kitu cha kukufurahisha,
Umubiri wose uranezerwa.
Mwili wote mzima unafurahi.
Amena.
Amen.
Kandi mwumvise ukuntu vyubahana, nta gikengera ikindi.
Pia mumesikia jinsi gani vinavyoheshimiana, hakuna kinachodharau chenzie.
Amena. Ugutwi ntikobwira ijisho tuwe ntacyo umariye, ubwo rero nturi ku mubiri.
Sikio haliwezi kuambia jicho wewe una faida na mimi.
Amena.
Amina.
Uko niko ishengero dukwiye kubaka umubiri wa Kristo.
Hivyo ndivyo kanisa tunavyotakiwa kujenga mwili wa Kristo.
27 haravuga hati:
Na mstari wa 27 panasema,
namwe muri umubiri wa Kristo,
na ninyi ni mwili wa Kristo,
kandi umuntu wese wo muri mwebwe
pia kila mtu kati yenu
n'urugingo rwawo.
ni kiungo cha mwili huo.
Amena.
Amen.
Tubonye ukuntu umubiri wa Kristo umeze, ko ari uyu mubiri wose twavuze.
Tumeona jinsi gani mwili wa Kristo unavyotakiwa kuwa, ni mwili huu huu wetu tulivyosema.
Tubona amaso n'amaso,
Tunavyoona macho ni macho,
ariko haciye haboneka ibindi bikorwa
lakini kukaonekana kuna kazi zingine
Imana yabahaye gushitsa mu ishengero.
Mungu alizozitoa mpaka kanisani.
Amena. Ngomba mufashe kuvuga buno butumwa.
Nataka mnisaidie kuhubiri injili hii.
Amena.
Amen.
Abantu ndi busabe mumfashe mwitange.
Wale nitakao wasii ili mnisaidie mjitolee.
Turasaba mwinjiliste ashike,
Tutamsihi mwinjilisti afike hapa mbele.
Prince aze,
Prince naye atakuja hapa mbele.
Lehosia aze,
Tutamsihi na Leonsia afike hapa mbele.
Diakoni Arikade aze,
Mzee Arekade afike hapa mbele.
wa mutafsiri mushasha aze,
Na mkalimani mpya afike hapa mbele. Desire.
Baraka Binyongo aze,
Na mzee Baraka Binyongo naye afike hapa mbele.
Mama mchungaji Bosco aze,
Na mama mchungaji Bosco afike na yeye hapa mbele.
Madame Mwalimu Jonas aze.
Na mke wa mwalimu Jonas naye afike hapa mbele.
Amena.
Amen.
Pastori mukuru ndamusaba nawe nyene ashike,
Pastor kiongozi nitamsihi naye aje.
tube umurongo umwe.
Tufanye mstari mmoja.
Amena.
Amen.
Bano bantu bose
Watu wote hawa
bagize umubiri wa Kristo.
wanajenga mwili wa Kristo.
Haleluya.
Amen.
Sinzi ko muzi ibikorwa bakora.
Sijui kama mna kazi wanazozifanya.
Amena.
Amen.
Uyu munsi twicaye mu rusengero aho duhimbariza Imana kubera hari uwagize icyiyumviro cyo kugura urusengero.
Leo tuko hekaluni pale ambapo tunamwabudia Mungu kwa sababu kuna yule aliyepata wazo la kufungua kanisa.
Pasiteri mukuru yubatse umubiri wa Kristo.
Pastor kiongozi anajenga mwili wa Kristo.
Ijambo ry'Imana ryatubwiye ko hari abo Imana yagenye ishinga ibikorwa mu rusengero.
Neno la Mungu limetuambia kuna wale Mungu aliowateua na kuwapa kazi kanisani.
Turafise umuvugabutumwa, turafise umutafsiri, turafise abacuraranzi, turafise abavugishwa,
Tuna mwinjilisti, tuna mkalimani, tuna mpiga vyombo, tuna watabiri,
turafise abaririmba, turafise abunguruza abandi kuza ku rusengero badafise ubusafiri,
tuna waimbaji, tuna wale wanaosaidia wengine kufika kanisani,
turafise abicarika abantu no gushariza ishengero,
tuna masemashi wanaokalisha watu na kutengeneza nyumba ya Bwana, na tuna wahubiri watumishi wanaopiga ngoma.
turafise abavuzi b'ingoma. Amena.
Amen.
Ivyo bikorwa byose bakora
Kazi zote hizo wanazozifanya
bari kubaka umubiri wa Kristo mu rushengero.
wanajenga mwili wa Kristo kanisani.
Amena.
Amen.
Wewe aho wicaye
Je, wewe hapo ulipokaa
uri kubaka umubiri wa Kristo gute?
unajenga mwili wa Kristo aje?
Amena. Arikade afise abashaka kumufasha kwicarika abantu no gushariza mu rusengero.
Alikade ana wale ambao wanahitaji wamsaidie kukalisha watu pamoja na kutengeneza nyumba ya Bwana.
Ntituzogume twinjira hasa nk'uko atacahindutse.
Tusiwe tukiingia kila siku nyumba inaonekana hivi hakuna mabadiliko.
Amena. Turashaka ubufasha mama kuvuza ingoma ibiri hariya mwikeri kandi ngaha harimwo aboyivuza.
Tunataka wa kumsaidia mama hapa kupiga ile ngoma. Ngoma imewekwa kule nyuma, na wakati kuna watu ambao wanaweza kupiga.
Abatanga ubusafiri ku bantu baza mu rushengero.
Wanaosaidia wengine kusafiri kuja kanisani,
Kandi hari n'ibindi bikorwa mwokora kugira mukomeze umubiri wa Kristo.
na kuna kazi zingine ambazo mnaweza kuzifanya ili kutengeneza mwili wa Kristo.
Present worship bahamagara ati abantu muze dufatanye guhimbaza Imana.
Na praise and worship nao wanaita watu njoo tusaidiane kumwimbia Mungu.
Amen.
Amen.
Na abavugishwa nabo baba bari gusenga basengera ishengero n'igikorwa cy'Imana.
Na manabii nao wanaomba wakiombea kazi ya Mungu pamoja na Wakristo.
Gusenga n'igikorwa cya buri muntu wese nk'uko twabyumvishije mu ijambo ryugurura.
Kuomba ni kazi ya kila mmoja kama tulivyosikia kwenye neno la ufunguzi.
Ikintu cyose dusaba mu izina rya Yesu kuko rirengeye ayandi mazina yose.
Chochote kile tunachokiomba katika jina la Yesu, kwa sababu ni jina zaidi ya majina yote mengine.
Mwarimu nawe afise abantu yifuza bamufashe igikorwa no guhanura no kugendera abagwaye no gufasha abandi.
Na mwalimu naye anahitaji wa kumsaidia kazi kwa ajili ya kuhubiri pamoja na kuwatembelea wagonjwa na watu wengine na kushauri.
Abacuraranzi bakeneye umuntu wo kubafasha gucuraranga.
Wapiga vyombo nao wanahitaji mtu wa kuwaunga mkono katika kupiga vyombo.
Umusipurisi azoba agwaye gitare ca baze ntikizobona ukivuza.
Siku Prince hatokuwepo hapa kwa sababu ya shida fulani, hakuna atakayepiga gitaa ya bass.
Turashimiye umutafsiri mushasha yumvishije umuhamagaro.
Tunamshukuru mkalimani mpya ambaye alijisikia wito.
Imana yabahaye ubumenyi n'ubwenge bwinshi n'indimi nyinshi,
Mungu aliwapa ujuzi na masomo mengi na lugha nyingi tofauti,
ariko ntimuriko murubaka umubiri wa Kristo.
lakini hamko mnajenga mwili wa Kristo.
Muze mwarimu abandike.
Njoo mwalimu awaandike.
No muri aba bose turashaka abavugabutumwa nk'uyu,
Na kati yenu pia tunahitaji wahubiri kama yeye, tujenge mwili wa Kristo.
twubake umubiri wa Kristo. Turabasabye mwongere mwicare.
Tunawasihi mrudi kwenye nafasi zenu.
Hari n'ibikorwa byo gukamera,
Kuna kazi za kutengeneza filamu,
ariko naho nyine turakeneye abantu bo kudufasha.
na hapo tunahitaji watu wa kutusaidia.
Ibi bintu ntabwo twabivukanye, hamwe no gusenga Imana irabigufasha.
Mambo haya hakuna aliyezaliwa nayo, lakini Mungu anakusaidia, unaweza kufanya hivyo.
Paul yandikira ab'i Filipi
Paulo akaandika barua hii kwa Wafilipi
ku gice cya 4 umurongo wa 13
sura yake ya 4 na mstari wa 3,
ati oya, byose tubishobozwa na Kristo.
akasema hapana, yote tunawezeshwa na Kristo atupaye nguvu.
Amena.
Amina.
Nje kubaha intege namwe mube abagize urushengero.
Nimekuja kuwatia nguvu ili na ninyi muwe wamoja kati ya wale wanaounda kanisa.
Ariko ikintu cya mbere gikenewe kugira mube muri bo
Kinachohitajika kwanza ili muwe katikati ya wale ni lile
ni rya jambo ati umubiri wanyu ube ingoro ya Mpwemu Yera.
neno, mwili wenu uwe hekalu la Roho Mtakatifu.
Amena.
Amen.
Dusomye Abefeso igice cya mbere
Tukisoma kitabu cha Waefeso sura yake ya kwanza
umurongo wa 22 kugera kuri 23,
mstari wa 22 hadi 23,
mudusomere mu Kiswahili.
mtusomee kwa Kiswahili.
Sura yake ya kwanza mstari 22 hadi 23.
Tunasoma kitabu cha Waefeso sura yake ya kwanza mstari wa 22 hadi 23.
Amina.
Inasema, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamuweka hawe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Amen.
Amen.
Amen. Imana iguhezagire.
Mungu akubariki.
Mu Kirundi haravuga hati kandi yamushikirije byose ibishira munsi y'ibirenge byiwe, kandi muha ishengero ngo abe umutwe waryo wo gusumba byose, niryo mubiri wiwe unengesereye unengesereza byose hose.
Kwa Kirundi panasema Amen.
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 Mwumvishije izina rirengeye andi mazina yose,
Tulisikia jina zaidi ya majina yote
niryo rikora muri twebwe.
na kazi linavyofanya katikati yetu.
Amen.
Amina.
Imana ihezagire abitaba imihamagaro yo kuririmba.
Mungu awabariki wale wanaoitikia wito wa uimbaji.
Imana ihezagire abitaba ibindi bikorwa byo Umubiri wa Kristo mu rushengero.
Mungu awabariki wale wanaoitikia kazi zingine za kufanya kazi ya Kristo kanisani.
Nta muntu n'umwe Imana yashyizeho ahema uyu mwuka mpema
Hakuna yeyote ambaye Mungu alimuweka ambaye ana pumzi hii ambayo nilionayo
adafitiye umugambi
ambaye Mungu hana mpango naye,
kandi atemerera ko akora umurimo w'Imana iyo abyifuje.
pia ambaye hawezi kukubaliwa kufanya kazi ya Mungu pale anapotaka.
Pawulo aravuga ati
Paulo akasema ya kwamba
ibyo iyo wifuje igikorwa cy'Imana uba wifuje ikintu cyiza.
unapotaka kufanya kazi ya Mungu unakuwa umetaka kitu kizuri.
Amena.
Amen.
Aho urushengero ruri niho haba abizeye.
Pale kanisa lilipo ndipo watakatifu wanapokuwepo.
Amena.
Amen.
Amashengero ni menshi, abafise ibibanza byayo.
Madhehebu ni mengi na wana nafasi zao.
Amena.
Amina.
Nawe ugire umutwaro,
Na wewe pia uwe na wito ama bidii,
ntube umuhombe utagira ibikorwa bizoguherekeza.
usije ukapoteza na hauna kazi yoyote itakayokusindikiza.
Amena. Ko urushengero rwawe ari ingoro ya Mpwemu Yera,
Kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu,
ni byiza ugira icyo ukoze nk'uko Imana yabigenye.
ni vizuri uwe na cha kufanya kama vile Mungu alivyoamuru.
Amena.
Amen.
Rero Bibiliya irabivuga neza mu majambo twasomye, imenyesha yuko abizeye bahurira mu rushengero.
Biblia inasema vizuri katika maneno tuliyoyasoma, inaelekeza vizuri kwamba wale ambao ni watakatifu hukutana kanisani.
Dusomye Ibyakozwe n'Intumwa
Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume
ikigabane cya 2
na sura yake ya 2
umurongo wa 46,
mstari wa 46
haratubwira ayo majambo.
panasema maneno haya.
Amena.
Amen.
Ati kandi iminsi yose bashishikara kuja mu rusengero n'umutima uhuye, kandi wabo bamanyagura imitsima bakarya bakanezerwa n'imitima itagira agahore. Amena.
Karohe.
Imitima itagira akarohe. Mudusomere mu Kiswahili
Tusomee kwa Kiswahili.
Matendo ya Mitume sura ya 2
mstari wa 46.
mstari wa 46 inasema, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe.
Amen.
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 Amen. N'umutima utagira akarohe.
Wakiwa na moyo ambao hauna dosari.
Amen. Ati iminsi yose bahurira mu rusengero.
Kila siku walikuwa wakikutana kanisani.
Amen.
Amina.
Natwe duhura mu rusengero kwa Mungu gusa.
Sisi hukutana kanisani Jumapili tu peke yake.
None uwo muntu arimwo umubiri wiwe ari ingoro ya Mpwemu Yera
Na mtu huyo ambaye mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu,
kandi irigize umubiri wa Kristo.
pia ni mwili ambao umejenga mwili wa Kristo.
Mwumva bikwiye
Je, ni halali
tubonane ku munsi wa Mungu gusa?
tukutane Jumapili tu?
Amen.
Amen.
Abasenga abasenzi nibahure basenge,
Waombaji wakutane wafanye maombi,
abaririmbyi barahura bagategura ariko ntibasenge,
waimbaji nao wakutane waimbe pia waombe,
abavuzi b'icurarangisho nabo bahure basenge,
na wapiga vyombo nao wakutane wafanye maombi,
na babandi bavuza ingoma bahure bagira integuro basenge.
na wale wapiga ngoma nao wakutane wafanye maandalizi, wafanye maombi.
Amena.
Amen.
Babandi bunguruza abantu bagira ibihe byabo byo gusenga
Wanaosafirisha watu na wao wawe na nyakati zao za maombi,
kugira ntiduhure rimwe gusa.
ili tusikutane mara moja tu.
Amena. Ati barahura bagasangira. Iyo twebwe hano duhura rimwe mu mezi abiri tugasangira, mwese muragenda.
Walikuwa wakikutana na kuchangia. Sisi pale tunapofikia wakati wa kukutana ili tuchangie, wote mnaondoka.
Iyo duhuye ati dusangire ico Kitunezereye, tunywe tutagira akarohe,
Tunapokutana tuchangie kile ambacho kinatufurahisha pasipo dosari, kila mmoja huandaa kuondoka nyumbani.
mwese murataha. Amen.
Amen.
Jewe sindi Imana,
Mimi si Mungu,
ariko ubu turi ngaha nta karohe dufise.
lakini kwa sasa tuko hapa. Je, hatuna dosari?
Imana itugirire neza.
Mungu atuhurumie.
Ijambo ry'Imana rirabivuga neza:
Neno la Mungu linasema wazi,
uwigira mutagatifu acumura incuro ndwi.
ajifanyaye mtakatifu hukosa saba kwa siku, mara saba kwa siku,
Uwo rero Imana iramwemera.
na huyo Mungu anamkubali.
Amen.
Amen.
Imana itugirire neza.
Mungu atuhurumie.
Kama namba nawe uri mu rusengero,
Na endapo wewe upo kanisani,
twebwe twatumiwe tukaza mu rusengero,
sisi tulioalikwa na kuja kanisani,
twumvishije ibigize urusengero,
tuliyesikia yale yanayounda hekalu,
atakugayira naka, atakukengera naka.
pasipo kudharau huyu na kudharau fulani,
Sinzi iyo ngwaye uko wowe ubyumva, kubera ndi umubiri umwe muri mwebwe.
sijui pale ninapokuwa mgonjwa unajisikiaje, kwa sababu mimi ni kiungo kimoja kati yenu.
Ibyaha bimbaye ko sinzi uko ubitwara, kubera ndi umubiri umwe muri wewe.
Dhambi zinitokeapo sijui unayachukuliaje, kwa sababu mimi ni kiungo kimoja kati yenu.
Ko twemewe kuba turi ngaha, turi umubiri umwe na Kristo.
Kwa sababu tumekubaliwa kuwepo hapa tu mwili mmoja na Kristo.
Amena.
Amen.
Wowe uri amaso, uwundi ni ugutwi, nanjye ndi umunwa, umwe n'amaguru.
Mmoja ni macho, mwingine ni masikio, mwingine ni mdomo, wengine ni miguu.
Haleluya. Twubake umubiri wa Kristo.
Tujenge mwili wa Kristo.
Ati kandi duhure mu rushengero,
Pia tukutane kanisani, na tumefika
kandi twahaje dufise umutima uri agahore.
tukiwa na moyo usio na dosari.
Amena.
Amen.
Abumvise ijambo ry'Imana, Imana ibahezagire.
Waliyesikia neno la Mungu, Mungu awabariki.
Amena.
Amen.